Sasa tukaenda TANESCO pia tukawajulisha. Kutoka hapo ndo slow down ikaanza. Mpaka leo tunaona hatujapokea umeme hapa. Mwaka huu pia na mwaka jana tumeendelea kwenda, ila mpaka sasa umeme hakuna. Japo tayari tulishaweka oda kwa ajili ya hicho kiwanda ambacho ni kiwanda cha ngano, kiwanda cha mahindi, pia silos vihenge tani 30,000 na pia feed mill ambayo ni tani 120. Kwa vyote vinatakiwa viingie kwenye uwanja hapa pamoja na godown ambalo litakuwa kubwa kuliko hili kwa ajili ya kuhifadhi nafaka ambazo tutakuwa tunasaga. Ila mpaka sasa tuna changamoto mbili. Moja ilikuwa ni hati na ya pili ni hiyo ya umeme kuingia mahali hapa. Ambao kwa wiki ijayo maybe tunategemea sasa kutoka mwaka huu 2017 tunaweza tukawa tumepata hati. Maana hata muda huu nilitoka ardhi leo. Wamenipa documents za kusaini, mara ya mwisho ndo akamilishe. Maana nadhani hata Mheshimiwa Waziri Mkuu aliingilia kati swala la hati hapa, maana ilichukua muda na ndio wanaendelea kufuatilia.
Lakini mawazo yake ni makubwa ya kufanya uwekezaji ambao ni mkubwa, na hasa kwenye eneo hili la viwanda, na uwekezaji wake unawasaidia sana wakulima wa nafaka, kwa maana mahindi, hizo alizeti na nafaka za aina nyingine kama kiwanda cha kusaga. Kwa hiyo mimi hili nakupongeza, lakini nakupongeza vile vile kwamba uwekezaji huu ni mkubwa.
Shukrani sana.
Ukiangalia tu hapa tulipo hili ghala na fence iliyowekwa, unaona vinawiana kwa hizo fedha nazosema ni zaidi ya bilioni 1.5. Kwa hiyo nadhani wajibu wako umetekeleza, umefanya makubwa. Unatakiwa usaidiwe.
Shukrani sana.
Inawezekana katika njia ulizokuwa unapita ulikuwa unakosea kwa sababu ya kutojua, lakini alimradi sisi serikali tupo na leo tumekuja, hutakiwi ukosee tena kuanzia hapo. Unatakiwa sasa ufuate na tukusaidie uharakishe.
Sawa sawa.
Nadhani hii nitaka tuliweke vizuri kwamba tumpe moyo kijana, uwekezaji mkubwa, amejitahidi kutafuta fedha zenu wenyewe 1.5 B mkafika hapa mlipo. Mimi nadhani hata mabenki angekuwa anakimbilia, kwa sababu ile initial ni kubwa sana, mtu hawezi akaleta utani kwamba hana nia ya kuwekeza kwa kuweka 1.5 B. Yani ningeliona kama yaende haraka. Lakini sasa la pili, kwa sababu eneo kulikuwa na mgogoro, kwa umeshinda kupata hati, inawezekana hiyo ndio imefanya kigugumizi hata cha benki, lakini vile vile hata wenzetu wa umeme. Kwa nini maamuzi yachukue muda mrefu 2017, 18, 19 kwa uwekezaji mkubwa kama huu? Je, hawa wenzetu waliwahi kufika hapa? Watatuambia kesho kutwa. Waliwahi kuona uwekezaji huu? Yaani mpaka mtu akaweka fence akajenga, wao walikuwa wapi kama eneo lina mgogoro? Alipata wapi kibali cha kusimamisha majengo? Maana ni jiji ndio mnatoa vibali. Ni jiji tunataka tuone michoro ya hili jengo, tuone michoro ya fence. Sasa inakuweje mwingine atoe vibali vya michoro alafu mwingine asitoe ile hati miliki? Nadhani kuna changamoto.
Kuna issue
Mnanielewa? Kwa hiyo kesho kutwa uje ofisini, mimi nataka tukusaidie.
Sawa.
Tunataka hati kama ipo itoke haraka, ili zile benki zikupatie fedha uweke viwanda vyako na TANESCO waweze kuleta umeme.
Sawa sawa.
Lakini la tatu kwenu TANESCO, hawa mnatakia mwakimbilie, msiwasubiri mpaka sijui walete mahitaji yao. Yaani ningekuwa mimi, unajua akili, kuna watu wanajaribu hata kudefine maana ya akili, kwamba akili sio ile ya darasani, ile ambayo umerundikiwa kwenye kichwa na mafaili umesoma. Akili ni kile cha ziada ambacho unacho, ukiondoa ile elimu yote uliyosoma, kile unachobaki nacho wewe cha maamuzi yako wewe.
Akili yako.
Sasa inawezekana kuna taratibu zenu nyingi zimeandikwa kwamba ukitaka kupata umeme ufuate 1, 2, 3, 4. Lakini ukijiongeza ukawa na mwekezaji mkubwa kama huyu ambaye amekutajia kiwango hicho, atawalipa fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo hata kama mlikuwa na project fulani, mnaweza mkakimbilia kuja kuweka umeme hapa, kwa sababu zile hela zitarudi mapema. Nashindwa nielewe kijana. Na umwambie bosi wako hivyo, wasing'ang'anie kilichoandikwa, wang'ang'anie kujiongeza kibiashara na kutoa huduma kwa wenye viwanda. Yaani mtu kama huyu unamwambia atoe milioni 30, anapopeleka benki Hao TADB na TIB sidhani kama kuna milioni 30 za umeme. Hizo hazipo. Zitakuwa hazipo. Wala hawezi, kwa sababu wanajua umeme ni sehemu mojawapo ya serikali kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Barabara ni sehemu mojawapo ya serikali kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Sasa ili wewe uweke mazingira mazuri, unatakiwa mfuate yule mwekezaji ambaye amejenga kama hapa, mwambie mimi nakuletea umeme. Lakini tukikuingizia utaanza kulipa mara moja, bei zangu ziko 30 million, unaweza kuingiza fedha nyingi kwa kila mwezi. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ndio nasema akili ni ya kujiongeza, mna negotiate, mnakubaliana, mnaweka karatasi pembeni, mnaomba ushauri kwa ngazi za juu, mnaambia sisi tume strike deal. We think we can make money, tunaomba kibali, mtapewa kibali. Na mko kama na mimi mnaniambia na mimi naweza.